Furaha hii walionayo mashabiki hawa ni dhahiri inatokana na imani kwa klabu yao na utani uliojengeka baina yao na watani wao, utani ambao wanaunadi hapa.
Huyu amejitangaza kama yeye Yanga. Nimefurahi sana. Huu ndio utani wetu sisi wa jadi zamani. Tunakwenda Yanga klabu, tunapita, tunataniana nao. Hata tukiwa kiwanjani ugomvi ulikuwa hakuna. Sasa hivi naona vijana wanafanya kama vile sisi tumekuwa maadui. Simba na Yanga walikuwa wamoja. Yaani sisi ndio maana tunaitwa watani wa jadi. Sisi sio wagomvi wa jadi. Watani Simba na Yanga ilikuwa moja, wakaja wakagawanyika.
Ndio maana serikali imeruhusu vitu kama hivi, sherehe kama hizi ziendelee kama hivi tulivyo, kwa sababu mkusanyiko wa Watanzania kama sisi hapa, sisi tunakuwa ni kitu kimoja.
Mashabiki hawa wanasema mpira kwao si tu mchezo na burudani, lakini mpira kwao ni sehemu ya maendeleo katika jamii zao.
Kwa kutambua hilo, wanasimba hawajarudi nyuma. Kwa umoja wao wameona vema kuunga jitihada za Mama Samia kwa kuchangia mifuko miwili ya simenti au saruji kwa shughuli ya ujenzi wa matundu ya vyoo vya shule ya msingi Kiunani.
Wapo wa Yanga, wapo wa Azam. Na nyie mjifunze kupitia kama Simba walivyofanya. Kweli tunapenda michezo, lakini tuna changamoto ambazo tunahitaji tuzitatue, na wanaopaswa kuzitatua ni sisi washabiki wa Simba, wa Yanga na wa Azam.
Wanachokitamani mashabiki hawa ni uwezeshwaji tu kuiunga mkono timu yao.
Sisi hapa tunafanya hivi kwa ajili ya kupata zile kadi kabisa na tu wanachama, ili tuweze kupeleka kile ambacho kinahitajika kwenye timu yetu. Siwezi nikawa mshabiki ambaye napiga tu kelele alafu sina ambacho nawakilisha kwenye timu yangu.
Tuna shida na kadi za wanachama kwa sababu sisi tunataka tuwe wanachama kamili wa Simba na tuwe tunaichangia timu yetu kutokana na yani raha jipe mwenyewe.
Maombi yetu tupate kadi za wanachama wa Simba ili tuwe wana Simba halisi.
Mashabiki hawa wanaungana na mashabiki wengine wa Simba katika kuadhimisha miaka 90 ya soka ya klabu yao hiyo sambamba na kusherekea siku ya Simba. Jamaldini Abu,